Sawa.
Okay. Najua mna expect niseme jina, but this time sitasema jina. Kwa The River na ndio mtanawakilisha. Okay, for a start. Mimi feel ni kama gava inatupima. Nachukua deni hadi China, na ushuru ni kwa mama pima, tragic still. Ati hakuna stima. Na bei ya mafuta imepanda, acha kunipima, acha kunipimia kwa mshazo ya kuvuna after tumewalimia. Kuuliza si ujinga. Na kuuliza ujinga, mi sijui. Mboga hapo inatuonanga wajinga. Inatuvuruga alafu inajiviringa, nimeka mkudisfigure, ni hadisie ile figure. Nasikia kuna pesa zilipotea na mwenye aliiba, kwani pia yeye alipotea. Nasikia bado kuna pesa mlipokea za kujenga reli na barabara. But kila time mkiongea mnazingatia ngeli ndio tuone mko barabara. Nasikia bado kuna ugonjwa iko kwa maabara ina mutate, inasafirisha watu bila barabara. Tena sisi ama gava iko na maswali. This time nasikia kuficha sura cause washaficha sera na nishawakera, so I guess nitaacha kung'ara nianze kuparara na wakinisaka washindwe kunipata. Mbona gava iko na makata? Ati politician anakaa na muziana ananiambia keep change, staki change this time. I want the real change. Na nimebonga sana kuhusu change. Ama kweli tungekuwa maka millions, ama kweli deni imeongezeka kutoka millions kaenda billions na sasa inachezea trillions. Na ukiwauliza their reasons, watakuuliza what's your opinion, what's your dominion, and if you don't reason and repeat the question, unajipata kwa koti kesi ni treason. Na sinajua mnauliza siogopi nini, kwa nini? Eti najua nikidedi siku itafika ya pia nyinyi. Na si mimi ndio Elisha, mimi ndio Elisha na Christ Kingdom ndo nawakilisha. Na si guess nimefika tamati, na after this naenda kwa kamati ya wazee 21 na kunywa chai na kaimati, na zikibaki nyingi ninasema bado za blessing na si bahati. It's written in God's own handwriting. Startup ikitaka dhambi sipati na devil akiwa hell na burn glass. Mimi niko heaven na party.